Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha leo tukawa tunarusha tena somo jingine katika masomo ya ibada za hija. Leo tutazungumzia ibada ya Safa na Marwa, yani sa'i. Tulizomaliza katika somo letu lililopita jambo la tawafu kama ni rukuni ya pili ya mwenye kufanya ibada ya umra, na leo tutaingia nguzo ya tatu, nayo ni as-sa'yu baina safa wal marwa. Imekuja katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza tendo zima la kuenda sa'i baina ya Safa na Marwa. Tafsiri ya aya iko wazi, na tukirejea vitabu vya tafsiri haionekani kwamba kwa kusema fala junaha alaihi an yatawafa bihima kwamba hili jambo si la lazima, lakini tukirejea tafsiri za Qur'ani tutaona hilo neno fala junaha alaihi an yatawafa bihima ni shaka iliyokuja kwa Waislamu kuona katika majabali mawili haya kulikuwa kuna ambatana na ibada za masanamu kabla ya Uislamu. Hivyo ikawa wengine wanaona haraj, wanaona uzito na wao kwenda katika majabali haya kwa sababu kulikuwa kuna ambatana na matendo ya kiibada za kishirki. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka wazi katika aya hii, inna safa wal marwata min sha'airillah, mambo haya mawili majabali haya mawili Safa na jabali Marwa, min sha'airillah, haya ni katika mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua historia yake. Hapa ni mahala ambapo mama yake Nabii Ismail alayhi salam alikuwa akitembea baina Safa na Marwa kuhangaika kutafuta maji kwa ajili ya mtoto wake, na ndiyo maji akayagundua upande wa Marwa, akagundua maji ya Zamzam. Historia yake ni ndefu, na insha Allah tukipata wasaa tutaizungumza katika durusi zinazokuja insha Allah. Kwa hiyo Safa ni jabali dogo ambalo liko ukitokea upande wa wenye Kaaba ukielekea upande wa Kusai, jabali la Safa lipo mkono wa kulia na jabali la Marwa lipo mkono wa kushoto. Haya ni majabali mawili ambayo kutembea mara saba baina ya Safa na Marwa ni nguzo katika nguzo za umra, na hiyo ndiyo sa'i. Kwa hiyo kila mwenye kutekeleza ibada ya umra baada ya kukamilisha tawaf anatakiwa aelekee upande wa jabali Safa, na ataanzia sa'i yake upande wa jabali Safa, ataelekea mkono wa kulia, na hailazimiki kuwa apate dauru ya asli ambayo ile ndiyo ya asli ambayo aliwacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au dauru al-awwal au dauru thani au dauru al-ardi. Sasa hivi kutokana na wingi wa mahujaji na wote wanatakiwa wakafanye tendo hili la sa'i mahala pale. Kwa hiyo kama zilivyo tawafu, kwamba tawafu inafanyika katika ile dauru al-ardi, lakini sa'i vile vile ipo ya asli, lakini zipo nyingine zinapanda juu. Unaweza kwenda daurul awwal ukakuta iko sa'i, ukaenda daurul thani iko sa'i, na utaratibu wa msikiti moja kwa moja unakuelekeza. Wenyewe wamejipanga kwa pale ambapo sasa hivi kumejaa, wanafunga watu, wanaelekeza mahala pengine, isilete haraj kwa mtu yoyote mwenye kutekeleza ibada hii akaona kwamba yeye hakupata pale pa asli na analazimisha apate pa asli.
pengine akajikalifu kusubiri sana na nini. Maulama wetu wote wamejuzisha kwamba popote pale utakapofanya kutembea baina Safa na Marwa jaizun, wala yushtaratu daurun muayyanin, wala haisharitizwi kwamba lazima upate ile ya asli. Yawezekana ukakosa hiyo sehemu kwa sababu kuna zahma kubwa na watu sasa wanaelekezwa sehemu nyingine, basi na kunasihi ayuha alhaj kwamba usifanye mambo ambayo yatakupa shida, na Mwenyezi Mungu ameweka wepesi, inna dina yusrun, dini ni jambo jepesi, na wanazuoni wetu wamefutu masala hizo kwamba hazina shaka yoyote kutokana na wingi uliokuwepo sasa hivi wa watu wanaotekeleza ibada ya hija. Hatuwezi sote tukalazimisha tulifanye jambo moja mahala pamoja, itakuwa ni kuvurugana tu. Jambo linalofaa kuzingatiwa katika kusai kwamba mwenye kufanya sai lazima akaanza upande wa Safa popote atapoingia katika eneo hili la kufanyia sai, basi mwendo wake hautahesabiwa kwamba ameanza ibada ya sai mpaka afike upande wenye jabali Safa. Wala yushtaratu suudu ala aljabal, wala hailazimishwi wala haishurutizwi mtu katika kuanza kwamba lazima atafute njia ya kupanda juu ya mlima huo Safa, kijikimlima kidogo ambacho sasa hivi kimezingizwa zingizwa kwa vioo. Si rahisi tena mtu kulazimisha kwamba lazima atake kupanda huko na mahala kunateleza wakati mwingine. Basi aanzie tu upande wa Safa, na ni vizuri sunna atakapotaka kuanza kusai aelekee upande wa kibla, ambayo nyuma yake atakuwa sasa anageuka anaitazama Alkaaba, na akiona Alkaaba pale kabla hajaanza kusai atasoma dua hiyo ambayo ni maarufu kwa kutanguliza aya iliyoteremshwa juu ya masala hii, inna safa wal marwata min sha'airi llahi faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawaa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Akimaliza kusema hiyo ataleta zile dhikri llahi subhanahu wa ta'ala ambazo ni maarufu, alhamdulillahi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah la ilaha illa huwa lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ataleta hiyo kadri atakavyoweza mara moja au mara mbili, na aghlabu tunapata wasaa tunapokwenda na mahujaji wetu, tunaelekezana, wanapata nafasi ya kusema na kuitikia hayo. Kisha tunaanza ibada yetu ya kusai kwa nia kwamba hii sai yetu tunayofanya ni sai ya umra. Tumeshamaliza tawafu, sasa tunafanya tendo jingine la kusai. Wakati wa kusai ni kutoka Safa kuelekea Marwa, na ukitoka Safa ukenda Marwa, ukifika Marwa unapindisha kwamba hii inahesabiwa sasa ni mzunguko mmoja. Na ukitoka Marwa unakuja zako mpaka ukifika Safa, hii itakuwa ni ya pili. Ukitoka tena Safa ukenda Marwa, hii itakuwa ya tatu. Ukitoka Marwa ukija Safa ya nne. Ukitoka Safa ukenda Marwa ya tano. Ukitoka Marwa ukija Safa ya sita. Ukitoka Safa ukenda Marwa, sasa utakuwa umemaliza sa'i yako kwa mizunguko saba. Mizunguko ya sa'i haihesabiwi kama inavyohesabiwa mizunguko ya tawafu. Tawafu inamalizika kwa kuanzia nukta ulioanzia, uzunguke Alkaaba mpaka ufike tena nukta ulioanzia. Utazunguka mpaka ufike tena katika Hajari al-Aswad, ndio hiyo itakuwa ni tawafu moja. Utazunguka hivyo mara saba katika tawafu. Ama sa'i, utaratibu wa kuhesabu hauchukuliwi kwamba uanze sa'i uende Marwa uje tena sa'i ni moja. Hapana, ukitoka sa'i ukenda Marwa hiyo ni moja. Ukitoka Marwa ukija sa'i Safa ya pili. Hivyo hivyo utaendelea, na bila shaka kama utakuwa umekwenda vizuri utaanza Safa na ya saba utamalizia Marwa.
Kwa hiyo namna ya kuhesabu mizunguko ni namna hiyo, na wakati unatembea, wakati umo katika ibada hii ya kusai, basi jambo la kawaida tu ni kwamba muda wote utakaokuwa katika hiyo sai utakuwa unaleta adhkar ambazo kama tulivyosema katika tawaf hakuna adhkari maalum zilizopokelewa kwamba haya ndiyo maneno ya kusema wakati wa kufanya sai, lakini mwenyewe tu kwa kuwa unapita mahala patukufu, uko katika ibada tukufu, uko katika mashairi alharam. Mwenyezi Mungu anasema inna safa wal marwata min sha'airillah, min sha'airillah, kwamba hivi ni vitu vyenye kuonesha matukufu ya Mwenyezi Mungu, utukufu wake. Ni alama hizi za utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitu alivyoviumba kwa utukufu. Kwa hiyo huko katika mahala hapo, ayuhal hajj, usiwe unapita ukazungumza maneno tu ya kawaida, bali lete adhkari llahi subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni tasbihi au tahlil au istighfar au salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam au qiraati alquran kadri itavyokuwepesikia, au dua za kuomba, basi uendelee nazo. Na muda wote utakaokuwa katika sa'i yako unaendeleza dhikri llahi subhanahu wa ta'ala. Na utakapofikia mahala ambapo panajulishwa kwa taa za kijani kwa wanaume, hapo utafanya mwendo wa haraka harwala, na utaona mahujaji wote wanaume wakifika hapo, wakitoka Safa kabla hawajafika Mar-wa, kuna sehemu inasuniwa kwenda mwendo wa matiti. Sehemu ndogo ina mwanzo wake kuna taa za kijani na mwisho wake kuna taa za kijani. Hali kadhalika upande wa pili, wakati unatoka Mar-wa unakuja Saayi, utakuta sehemu hiyo. Ni vizuri kama mtu hana udhuru wowote, basi akaenda mwendo wa matiti kidogo, ili kufata mwenendo na shiari ile ya Bibi Hajar alaiha salam alipokuwa akienda mbio katika maeneo mawili haya kwa ajili ya kutafuta maji ya mwanawe Ismail. Katika jambo la sa'i hailazimishwi mtu kuwa na tohara. Hailazimishwi kuwa na tohara kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia Bibi Aisha, ifali kulla shay'in illa tawaf. Bibi Aisha alikuwa na udhuru na akaambiwa katika ibada ya hija kila kitu atachofanya mahujaji fanya, illa tawafu, isipokuwa tawafu bil baiti, usiweze kuwezi kutufu tu, kwa sababu tawafu mithlu sala yushtaratu fihi tahara. Ama mtu akikatikiwa na udhu wakati wa sa'i halazimiki kukatiza sa'i yake kwa ajili ya kwenda kutia udhu, lakini wanazuoni wanaruhusu hivyo hivyo, hata kama itamtokea dharura ya kupata haidhi ndani ya sa'i au baada ya tawafi, basi kama hana wasiwasi tu wa kujichafua na kuchafua eneo, anaweza kuendelea na sa'i yake, haidhuru kitu, kwa sababu ibada ya sa'i la yushtaratu fihi tahara. Na vile vile katika jambo ambalo halilazimishwi almuwasalatu baina alashwat, kwamba lazima ukianza usipumzike mpaka umalize. Ukianza usipumzike mpaka umalize, hapana. Ikitokea muda wa sala unaweza kukatiza kwanza sa'i, ukatekeleza sala ya fardhi, kaadhiniwa mpaka kimiwa, ukasali. Baada ya kusali umehifadhi vizuri mahala pako ulipofika, ukaendelea na mzunguko wako. Na kama utachoka utahitaji mapumziko, unaweza kukaa pembeni katika njia zile wanazopita watu katika masaa zile, ukapumzika. Baadaye ukawasilisha ibada yako kwa kuhesabu mizunguko yako, muhimu itimie sab'atu ashwatin. Illa wanazuoni wanasema intala alfaslu, ikiwa itarefuka mno ukatishaji wako wa ile sa'i. Kwa mfano umetufu mbili asubuhi, umechoka, Sasa unataka kuja, zimebakia tano, umekwenda zako nyumbani, umelala, umefanya mambo mengine, usiku unakuja kumaliza tatu, tano zilizobakia. Hapa wanasema aula hadha inqita'un tawilun, ukatishaji kama huu ni mrefu, huu utakulazimika ibatilike ya mwanzo mbili ulizokwenda, na ukija ukifanya tena ufanye zote tano kwa pamoja. Lakini ikiwa tu mapumziko ya pale pale msikitini, umeegemea mahala kidogo, umepata usingizi kidogo, utakapoamka madhali una yakini kwamba nilizokwenda ni tatu, bado zimebakia nne, utamaliza nne zilizobakia. Kwa ile kupumzika kidogo na kusinzia kidogo hakutaharibu kitu katika sa'i yako. Wallahu a'lam. Na la mwisho ambalo tuna lizungumza hapa kwamba hakuna sa'i kabla ya tawaf. Huwezi kufanya takdimu ya sa'i kabisa kabla hujamaliza ibada ya tawafu, kwa sababu katika sharti za sa'i an yutamma baada at-tawaf, kwamba umemaliza tawafu sasa unakuja sa'i. Lakini vile vile sa'i katika shurti zake kwamba mtu anayefanya awe muhriman, yani hakuna sunna ya tatawu. Sa'i inayofanywa unafanya kwa ajili ya umra au unafanya sa'i kwa ajili ya haji, lakini kuwa unatoka nyumbani alafu unakwenda kufanya sa'i ya tatawu, hakuna masala hii. Lakini iko tawafu ya tatawu. Tawafu ya tatawu manake wakati wote umepata wasaa, unaweza kuingia msikitini ukafanya tawafu yako ya sunna, ikiwa dhuhuri, ikiwa laasiri, ikiwa usiku, ikiwa mchana, muda wa wasaa umeona madhali huleti zahma kwa waliokuweko pale wanaofanya tawafu zao za kiibada, wewe ukaona wasaa upo juu au katika tabiki yote ya msikiti unaweza kufanya tawafu za sunna, lakini hakuna tawafu, hakuna sa'i ya sunna. Kwa hiyo tunawanasihi mahujaji insha Allah wakamate haya tuliyowafundisha katika kufanya ibada ya sa'i, kwamba sa'i ni mizunguko 7. Ukitoka Safa ukenda Marwa ni moja, ukitoka Marwa ukija pili, ukija zako Safa unahesabu mbili, na hesabu itakuwa namna hiyo. Na ukimaliza tano ukimaliza zote 7, jambo lililobakia kwako nalo ni muhimu kumaliza ibada yako ya umra ni qasru sha'ri au halqihi, ni kupunguza nywele au kunyoa. Na hili linasisitizwa kwamba ulifanya jambo hili kabla hujavua nguo zako za ihram. Wanaume watakata nywele kwa sababu ni vizuri wakabakisha nywele ili waje wanyoe wakati wa hija, na wanawake watapunguzana nywele kikadri ya ncha ya kidole cha shahada kidogo. Wao hawatakiwi kunyoa, lakini atazikamata nywele zake akate sehemu ndogo tu ya nywele, alafu azitie katika dustbin. Ni vizuri jambo hilo likafanyika katika vyoo msikitini pale au likafanyika nyumbani, na si vizuri kutoa nywele wakakatana mbele ya hadhara ya watu wengi, wanaume na wanawake. Vizuri wakaingia katika vyoo vya wanawake huko wapunguzane nywele, au wakapunguzane nyumbani, na wanaume watapunguza nywele kwa vinyozi au kwa namna yote ile, lakini wapunguze nywele ndio halafu wavue ihram zao. Kosa linalofanywa na mahujaji wengi kwamba wakifika katika vyumba vyao kwanza wanaanza kuvaa bukta zao, alafu ndio wanakatana nywele. Wa hadha khata'un shar'iyyun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.